Naam, assalamu alaikum. Tuko tunaendelea na mwendelezo wetu wa darasa ambalo mada inasema unaitwa na jadi itika, jadi za kwenu zinakuita itika. Na nikawa nimesema kutokana na yale yote ambayo nimeeleza, dalili ambazo ukiziona ujue kabisa wewe jadi zinakuita na unapaswa ukaitike na hujaitika. Lakini nikaeleza jadi zinaweza zikakuita kutimiza majukumu mbalimbali ya kijadi, ya kiganga na mengine kama hayo. Lakini nikawa nimesema ikitokea sasa wewe ukaona kweli jadi yangu naipenda naikubali, imetoka kwa mababu na mabibi, lakini haya ambayo nataka niweze kuyafanya mimi siwezi kutokana na mazingira yangu. Sasa nini ufanye? Inapotokea situation kama hiyo, kabla sijaelezea nini ufanye, naomba nielezee jambo moja. Jambo jenyewe, kwanza, jadi zimegawanyika makundi makuu mawili katika muktadha wangu ninavyoeleza mimi. Pana jadi mbaya na pana jadi nzuri. Lakini hii jadi nzuri imegawanyika, inagawanywa na mitazamo ya watu. Kuna mitazamo ya watu, hii jadi nzuri kuna vipengele wanavitoa wanavipeleka kwenye jadi mbaya. For example, kuna jadi ambayo inamwelekeza mtu kwamba kuna mtu inabidi aje huku. Kuna mtu, subhanallah, kuna jadi hizi nzuri zinaweza zikawa zinakuelekeza kuna mtu inabidi awe mganga. Ni jadi nzuri, lakini ukichunguza uganga ule utagundua ule uganga ndani yake una makafara juu damu za watu. Sasa kuna mitazamo ya watu wengine wao wanaona sawa kwamba lakini kutokana na globalization ya sasa na pia watu wamesoma dini, watu wameamua kumrejea Mungu, mambo kama yale wakiona yanaweza yakawalegesha nyuma, japokuwa kweli jadi wanaipenda na nia yao kweli kuitika. Na kuna jadi nyingine zinaweza zikakuelekeza wana labda muwe mnachinja kila mwaka ng'ombe. Ukiangalia labda kumchinjia jini, kuna mwingine anaweza karudi nyuma, mimi nataka kumchinjia Mungu, sitaki kumchinjia jini. Lakini kuna mwingine jambo kama hili kwake yeye ni fresh. Tumetofautiana, si mnaelewa eh? Tumetofautiana. Sasa hii jadi yenyewe nzuri inagawanywa na mitazamo, hata kwa namna yoyote itakavyokuwa, lakini tu ukaona kwamba mimi sitaki. Kwanza ni kutahadharisha au ni kuweke wazi kwamba si rahisi hivyo, si rahisi hivyo. Inahitaji kufanya kwanza maamuzi. Maamuzi, lakini pia unahitaji pia utayari, kwa sababu ni sawasawa na unashindana na ulikotoka. Unashindana na ulikotoka, ambapo hakuna mtu anaweza akashindana na mapito yake. Piga huwa galagaza, kama jana ulikuwa mlevi ni mlevi, hata kama leo umekuwa shekhe. Kama jana ulikuwa ni muhuni nini, subhanallah, lugha chafu, malaya, uwezi ni kweli umetubu, umekuwa mwema, ustaadhati, lakini jana ndio ilikuwa lakabi yako, jina lako ulikuwa liko vile. Sasa uweze ukashindana nako na ulikotoka, kwa sababu hakuna mtu anaweza kubadilisha kitu ambacho kilishakwisha kutokea. Bali tuweza kurekebisha yale ambayo yanakwenda kutokea mbele. Hasa hata katika hizi jadi tutakachokuwa tunajaribu kukitengeneza ni katika yale ambayo yametokea mbele kuyaweka sawa. Naam, ayasa billah, tuendelea. Kwa hiyo ufahamu kwamba si kazi rahisi. Maana yake njia hapo ni mbili. Na njia hizi zitakugharimu gharama. Gharama nyingi sana sana sana. Aidha, njia ya kwanza twasema kuziua zile jadi. Otherwise uyue, maana yake yani isinini, isiwepo kabisa, yani hata kwenda kumwandama mwingine au kwenda kumtaka mtu mwingine. Au kwenda, na kuna muda mwingine Nasema kuua manake unaua maziba kile kitu, nakuwa ni akipo kitu kama hicho kwenye ukoo mzima au kwenye familia nzima, kwa sababu waweza ukaenda kuizuia kwako ikarudi kwa mwanao au kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuua ile kitu ambayo pia inahitaji taaluma kubwa na vipimo vya hali ya juu, kuchakata vipimo na kujua nini kifanyike. Lakini kingine ni wewe kujitoa kwenye nasabu ile. Utasema nitajitoaje? Yani kujitoa kwenye ile ukoo na familia, si kwa kuwakataa kusema mimi siwajui, msinijue. Kuna mambo yanafanyika. Unakuwa usomeki kabisa kwenye ile jadi, kwenye ile asili, kwenye yale majina. Hata mtu akaenda kukucheki huko kwenye mambo yake akitumia jina lile la yule baba, kama jadi ya ubabani, akitumia jina lile ifanye kazi kama mama yule. Kwa hiyo inakuwa ni kufuta, maana yake anafuta, yani unafutwa kabisa kwenye kwa hiyo njia kwanza kuiua jadi isiweko, ama njia ya pili wewe kujitoa wewe kama wewe, yani wewe usihusiki, wengine watajijua. Kama itamfuata mtu mwingine atapambana na hali yake, kama itamwenda hivyo, kuona kwamba jitoa wewe kama wewe kwa wakati ule hivyo. Kwa hiyo njia ni hizi, lakini si njia rahisi, ni njia zitakugharimu sana, ambapo kwa wakati mwingine ni bora sasa kutekeleza tu yale jadi ukayafuata. Kama hali yako ni uchumi hakuna, bora kutekeleza jadi ukayasikiliza kama hayana madhara, lakini lau utaka kupishana nayo lazima uwe vizuri, uwe ni mtu mwenye kujipanga. Wallahu aalam.